Besides God, they always say that trust only your instinct. On today's episode, I'm hosting Ruth. She's going to share with us how her sister, elder sister, ended up to be her husband's wife and what she picked from the scene and why she's here to share her story. So listen to it, support where you can, and we shall appreciate. So let's pick it. Ruth, nataka utuelezee ni nini kilifanyika.
Nilikuwa na relationship lakini kwanza relationship it started when nilikuwa shule, nikiencounter na huyu kijana, nilikuwa nimetumwa fee, school fees, high school, form 3 second term, nilikuwa nimetumwa school fees.
Shule primary ama
So nilikuwa nimetumwa school fees, nilikutana na huyu kijana but hakuwa new kwa macho yangu. Mwanzo nilikuwa kiongozi na yeye alikuwa pastor. So wakati nilimwona hakuwa, juu tulikuwa tunakutana kwa meeting, so hakuwa mtu mgeni.
Oh, you used to fellowship in the same church?
Nope. Yeah. Tulikuwa different churches but meeting za viongozi zikiitwa tuta encounter. Juu yeye alikuwa pastor wa youth. Yeah. So aliponiuliza nimeenda kufanya nini nyumbani, nikamwambia nilikuwa nimetumwa fee. So aliniuliza ilikuwa pesa ngapi, juu nilikuwa disappointed, I thought zilikuwa pesa mob, so at that time ilikuwa 8K. So akaniuliza the amount of the whole year, nikamwambia ilikuwa 11,500. So yeye alienda akanilipia school fees na nikaenda back to school ya mwaka mzima, and then form 4 akalipa yote. But nikuwa form 4 alinifanyia my first birthday to celebrate, since sikuwa nimecelebrate birthday yoyote juu ya background yetu. So nilichukulia kwa uzito sana juu nilikuwa mkoti, so aliniletea kazawadi ka dress na ka Bible utu twa primary, utu tu good news
Hizo za blue.
Ya utoto wa watoto wa primo. So nilicelebrate but mamangu alikuwa na maswali mingi, mbona ni mimi tu, am I the only girl in the church or ni mimi tu anajua? So at that time he was nobody. So mi nikaambia mom he was nobody because he was nobody. After nimemaliza form 4 nimekaakaa kidogo, alipropose na sikuwa na la ziada mbali kuitikia the proposal.
Ulikuwa umempenda?
Ya, tulikuwa tumeanza kucope, so tukaenda up kujuana. Yeah. After alipropose, mi nilikubali proposal yake.
When was that?
2020, 2021. Yeah. So after amepropose akaambiwa, okay, according to our religious, juu nilikuwa Mkorino, hufai kupatiwa msichana bila white wedding. So alikuja nyumbani yeye na wazazi wake, plus side ya wazazi wangu na wageni na wazee, akatoa mahali na sikuwa na lingine ila kwenda, so nikafanyiwa white wedding na tukaenda. Lakini kwao ukioleka unafaa kwenda kukaa nyumbani. So Ya kwao nyumbani ili muweze kucope na mamake.
Nyumbani ushago ama?
So alinipeleka Nyahururu, ndiko tulikuwa tunakaa na tulikuwa tunakaa compound same na madhe. So sikupata mtoto immediate. So nilienjoy maisha 9 month. My first 9 month nilienjoy in marriage. After 9 months hapo ndipo maisha ilianza kubadilika. Mwanzo alianza kunichapa, akiniamriza hata kumzalia katoto hata kaa ni mkono moja. So maisha ikabadilika. So mi sikuwa na lingine rather than kuadmit. So nilipata ujauzito. Lakini wakati nilipata ujauzito sikujua mwanzo ilikuwa mimba ya kwanza. So nilikuja kurealize mi ni mjamzito after 3 months, ikuwa mimba ya miezi 3. Mwanzo sikuwa na morning sickness, so hakuna kenye kilisimama. So ni period tu, juu nilidhani ni ile tu inarukanga, so itakuja. Nikaenda hosi nika confirm niko pregnant.
Wakati nilimconfirmia niko pregnant, hapo tena akachange, countenance yake ilichange. Akaniambia hiyo mimba sio yake, lakini akaenda akaambia mamake na sister yake.
Mm.
Mamake na sister yake walipokuja waliniambia kijana huwa hazalishi. So wakanichapa, so mi nikavumilia tu kidogo.
Mm. Mama yake ndo walikuwa wanakuchapa sasa.
Juu saa walisema nimetoka nje ya ndoa.
Ya ndoa. Mhm.
So nikavumilia kidogo, lakini unaona ukiwa mjamzito kuna wakati utafika uchoke. Huyu mwanaume hakunibuyia pampers, hakunibuyia anything ya mtoto. So mi nilijishughulisha, nikaanza clinic, nikanunua vitu za mtoto. So nilifika mahali nikachoka. Nilihitaji msichana wa kazi wa kunisaidia. Akaniambia atanitafutia msichana wa kazi. So aliita aka kasichana ka church mate, ndiko kalikuja nyumbani. So mi wakati mmoja nilikuwa nimebakisha 2 weeks nijifungue, sikuwa nimebuy pampers. Sasa nimeona siku zangu za kujifungua zimekaribia.
Imekaribia.
And then mathe alikuwa ameniambia yeye hatokeangi kwa dirisha na hawezi kojoa nje moja yenye mi niko.
Sikuelewi.
Mother-in-law alikuwa ameniambia the same day, akaniambia hawezi kojoa nje moja na mimi.
Mhm. Mm, mm, mhm.
So mi nilikuja kuambia kijana.
Mm.
Nilipoambia kijana aliniambia nisimseparate na watu wao. Alitumia hii proverbs yenye inaitangwa moki, kumaanisha mi nimekuja na yeye ni wa huko. So nisimseparate na familia yake.
Mm. Mhm.
Lakini mi maswali zile zilikuwa ndani yangu, okay, nani atakuwa, mi nitakuwa naenda choo wapi? Mwanzo tuko the same compound na lazima tu share.
Mhm. Na choo ni moja. Mhm.
Na juu lazima tutumie compound same. Choo sio moja lakini compound ni moja na amesema ni nje. So kuna moja alifaa kutumia choo na mwingine mitungi.
Mm. Mhm. Mhm.
So unaona kijana nilipomwambia akanichapa.
Mhm.
So jioni nilipotuma huyo msichana wa kazi aniendee pampers, mzee akasema asiende. So mi nilienda. Kukuja nikawapata wakiromance kwa nyumba yangu.
Na huyo house girl.
Yeah.
Na nani alikuwa amemleta? Mzee.
Ni mzee juu aliniambia atanitafutia msichana wa kazi, mwanzo mi sijui kuchagua.
Mhm.
Na since he's the head of the family, nikamwachia hiyo department.
Mhm. Mm, hate obeyed. Mhm.
So mi sikuongea, to be very genuine sikuongea, but nilitumia mzee ujumbe nikamwambia, okay, nimeenda. Yeye hakureply kuniambia chochote.
Mhm.
Msichana wa kazi ni yeye alireply akaniambia, your husband told me that you are a whore.
Na kwa laini yake, kwa simu yake.
Yeah.
Mhm.
Sio kwa simu, ni simu, msichana alireply na simu yake, sio ya mzee.
Oh, sio ya mzee. Mhm.
Alimtumia message akaniambia hivyo. So mi nilienda home, nilikuja home.
Mm, mm, mhm.
But nikikuja nyumbani hata nikichapwa, babake hakuwa, juu babake ni bishop, alikuwa maombi hapa Heaven's Gate, so hakuwa.
Mm. Mhm.
Wakati mzee alirudi nyumbani akapata siyuko, hakusupport kijana yake.
Mm. Mhm.
Alinipigia simu na pia mamangu tena akanipressure nirudi huko nyumbani.
Urudi. Mhm.
So mzee aliponipigia aliniambia alipokuwa akiomba Mungu alimwonyesha nitazaa mtoto mwenye anaitwa Furaha, kwa hivyo sifai kuzaa mtoto nje ya ndoa, kumaanisha nafaa kurudi back in the marriage.
Mhm. Mm. Kwa ndoa yako. Mhm.
So nikakuwa reluctant kidogo, but due to the pressure ya mzazi singe huko nyumbani hakukukalika.
Mhm.
So mzee alinitumia fare na nikaenda nikarudi. Niliporudi kijana alipokalishwa chini alisema hatujarudiana juu ya love, tumerudiana tulee.
Juu ya mtoto. Mm.
Na ni juu ameambiwa na babake sifai kuzalia mtoto nje ya wapi?
Ya ndoa.
Ya ndoa. So we are not there for love, lakini kulea. Niliposhikwa na uchungu, kijana alikataa kunipeleka hosi na gari yake. So neighbor ni alinipeleka na kagari kake, ananiua watu wa nini wanaitwa aje, taxi.
Mhm. Mhm.
Nilipoenda juu ya hii mvutano ya familia, mother in law, unaona nimebeba msichana, sikuzaa noma.
Mm.
Njia ilikataa kufunguka.
Daktari so ndio akasema juu mtoto amekaa sana, tusave mmoja wao.
Mm.
So mi back in my mind, juu nilisikia jina emergency, sikuwahi enda hosi tena.
Mm.
So mi nilijua emergency inamaanisha mtoto amekufa.
Mhm.
So mi nilijua naenda kufanyiwa CS, niache mtoto niende nyumbani. But due to God mercies tulienda wote nyumbani.
Mm.
And nilipoamka tu hivi after kutoka theater, madhe alirudi. Akaniambia, kumbuka nilikuambia sitokeangi kwa dirisha, natokea kwa mlango. So sikuwa na other option.
Oh, sasa nimeelewa. Mhm.
So sikuita mtoto madhe.
Mhm.
Na unajua ukioleka unafaa kuita mtoto wa kwanza msichana mother in law.
Mm. Oho.
So mi sikumuita yeye juu yeye amesema atokeangi kwa, na huyu ametokea wapi?
Oh, ametokea kwa dirisha. Ametokea kwa dirisha.
So mi nilimuita Happiness, ile jina mzee alisema, na nikamuita ingine Deborah, not my mom, not anybody, nikamuita tu hivyo.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
After tumetoka hosi, my husband told me that hataki nijitafutie mtu wa kunipikia, na juu sina nguvu, atanitafutia mtu mwenye ni best kunitafutia, mwenye atanipikia, atanisaidia.
Mhm. Mm. Mhm.
According to him, my sister was the best option, my elder sister. So, okay, mi nilifurahia mwanzo, we share the same blood, the same bond. So mi nilisikia niko secure.
Mm. Mhm.
Nakumbuka nimemshika na skando ya kwanza ya mtu wa nje.
Ukasema that is better, yeah, it is a better choice.
Yeah, so huyu ni mtu wa familia, so naona at least it can make sense.
It is a better choice. Mm.
Lakini sister yangu alinipikia, akanipikia nikapata nguvu, but nikimake bed nilipata barua za hosi za kuconfirm ako mjamzito.
Mhm.
So kitu sikuelewa, barua za mimba ya sister yangu zilikuwa zinafanya nini kwa kitanda yangu,
Mm. Mm.
na since sister yangu ako na mzee, so hapo nilikuwa confused, but nikasema juu alikuwa anaingia bed.
Sister yako alikuwa ameoleka?
Yeah.
Alikuwa ameoleka?
Yeah.
Mhm.
So nikasema maybe ni juu unaona alikuwa ananisaidia kazi, maybe tu alisahau.
Alikuwa anajaribu kuonyesha bwanako na akasahau pale. Mhm.
Mi niliassume, unajua ignorance ni kitu mzuri.
Mhm. Mm, eh, mm.
Mi niliassume akitengeneza ndiye alisahau, juu ilikuwa chini ya mattress.
Mhm. Oh.
So ni mahali ungekuwa sensitive kujua.
Mhm.
So mi nilidhani ni ile mtu anakuwa na harakati za kufanya kitu, anasahau kitu wapi.
Mm. Hapo.
So nilitaka kumpatia document. But before nimpatie document, alikuwa ameanza tu madharau hivi hizi zake.
Mm.
So nikimwambia fanya hivi, pia mzee ameanza kuchange.
Sister yako sasa.
Kuna venye unaona like hayuko, ako lakini hayuko.
Mhm. Mhm.
So nilikuwa nimeambia sister yangu anisaidie kufua, akaniongelesha rude. So mi nilitoka nje kufua, but nikasahau sweta moja ya mtoto kwa bedroom.
Mm. Mhm.
So kwako uulizagi mtu kwenye utapitia, kwako ni nje, ni kuingia na kutoka.
Definitely. Mm.
So nilipoita sister yangu hakuitika.
Mm.
So sikuwa na option, nikaingia ndani.
Weenda mwenyewe. Mhm.
What I saw, only God know.
Mhm.
Niliwapata on action.
Really?
Yeah. I was short of words, nikakaa, nikimeditate. At first sikimbiliangi kwanza kuongea, and then naona mimi yeah.
Mhm. And that is your elder sister. Mhm.
But penye nilirecover, nilimuuliza, what the meaning of all this?
Mhm. Mm.
Hakujibu sistangu juu ya shock, hakujibu.
Mhm. Mhm.
Ni mume alijibu, aliniambia, your sister is sweeter than you.
Mhm. What?
So I was like, okay, no problem.
Mhm.
So mi nilinyamaza juu
Never acted.
huyu ni dadangu mkubwa, ni kaa mamangu, so sitabishana na yeye, and then tena amenisaidia.
Mhm. Mm.
So nilipokaa nikafanya decisions, niliona ni kufukuza dadangu
Mhm. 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 Mm. Aende kwake.
aende back kwa marriage yake.
Mhm.
Hata kama nilikuwa namwambia aende anakataa, ilibidi nitumie watu wa kijiji wamwambie aende, lakini juu mimi ni mke wa pastor, sitawaambia sababu.
Mhm. Mm.
So sistangu alikuja akaambiwa na wamama hapo kijiji.
Na wakati huo kueleza labda mama yako, kueleza kama wazazi wa kijana
Kuna maneno unasemanga hii nitakufa nayo. So nilisema nitakufa.
Nayo.
So decisions zenye nilisema I was the problem. Juu nilijua nikiambia mamangu ataniambia kulingana na answer ya mzee ni mimi problem. So kenye nilifanya nilimpea conjugal rights. Katika hizo kumpea conjugal rights nikapata mimba ya katoto kangu ka pili, of which ndiko nimebeba by the way. Yeah. Lakini nikibeba, kumbuka kale kengine kako 9 month. Juu nilibeba huyu uliakuwa 9 month. So headache ilikuwa lazima huyu aache kunyonya, asikunywe na huyu. Kumbuka tena mzee hata Pampers hakupei. Ako na shop but ni yake. Na wewe ni maid. Okay, yeye anachukulianga mke ni house help. So usimuitishe chochote. Once amesema hana hana. Mtu akitoka kwa nyumba anakuachia so, na sio kila wakati anakuachia. So atakuachia leo, kesho ujipange.
Kesho akose.
Na unaona tena hata after sister yangu amekuja akaconfirm sister yangu hayuko, hakuwa anakuja daily. So hata ile mia alikuwa ananiachia si ati nitakuwa naipata daily. Ni ile umempressure, umempigia simu umwambia hauna supper, ndiye atakutumia. Kumbuka hii mia ni ununue Pampers, ununue food, ununulie mtoto maziwa, so haikuwa hadi inatosha. So nilienda pata by the way kuwa na deni za watu. Juu utaenda ukope maziwa, juu hii mia haitoshi anything. So akakuja akaniambia siku moja, akaniambia anataka kuchange rules za nyumba. Nilikuwa naosha saa ni Happiness. Nilikuwa namuosha 3 times a day. Napanguza TV yake na napika. Hiyo ndio kazi amenipea. Lakini sasa shida, nilijiuliza swali, huyu Happiness akiwa kwa tumbo, how many times alikuwa anaoshwa? Unajua kuna maswali huwa unajiuliza, no answer. So kuna hii time after tumekaa na yeye, nikamconfirmia niko na mimba ya pili. Nilipomconfirmia aliniambia nitoe, mwanzo Happy ni mdogo. But mi sikuona ikiwa right. Okay, mi niliangalia challenges za kutoa, either nitoe nikufe ama okay, niliona iko na challenges nyingi kutoa.
Kuwe na complication mingi.
So mi nikasema afadhali nizae.
Uzae.
So kuna huyu mama walikuwa wanakuja naye wananiambia wameenda Injili. Mi nabaki nyumbani, wanakuja na mama Injili huku nilikuwa naenda Nairobi. So hata nilikuwa tu kwa nyumba, wanakuja na huyu mama. So kuna time walikuja naye home. Alipokuja nyumbani nikaambiwa, okay, unajua mimi nilidhani ni mgeni wa kanisa, juu unaona ni mama kanisa. So mi nikaambiwa nimpikie kuku. So mi nikapika, unajua mgeni anapeangwa ile nyama kubwa, wewe unakula miguu. Ili juu ni kufunika aibu za, na tena hutaki kuonesha outsider amyuko juu tena ako na heshima zake, pia babake ako na heshima zake.
Funikia aibu. Ati mambo si mazuri hapa.
So unasema nitakufa na vitu. Mi sikujua they had an affair.
Tena.
Niliona maajabu wakati wa kulala. Juu madhe hataki kuenda, let me call her madhe because ni age ya mamangu. Hataki kuenda. So wakati wa kulala tuliambiwa sisi tulale chini, mi na Happiness, hata sio kwa kiti ama nyumba ya guest. Hapana, tulale kwa bedroom, kuna ka carpet. Tulale sisi chini na mtoi, hao wapande juu. Hata kaa ni wewe, okay, you are a woman.
Yeah, and a grown up definitely. You'll just connect things.
So haikuniingia vizuri, but
And the woman was very adamant, ako comfortable tu akisikia maneno kama hiyo.
yeah, unajua nakumbuka venye mzee alisema nini, miwa ikikua utamu inarudingi wapi?
Chini ya nini?
Chini. And that's normal because hata wewe ukinunua miwa unataka kukula ile ya hutaki kukula ile ya huko juu juu haina taste.
Ya chini.
So hiyo siku sikuongea. Asubuhi mzee akaamka akatoka akaenda, wakaenda na huyu
Na alilala kwa kitanda.
Na walilala.
Walilala pamoja.
Yeah. Lakini mi nilisikia baridi sana, mi nikaenda nikalala kwa kiti na mtoi wangu. So asubuhi wakitoka na huyu babes wake, acha tu nimuite babes wake juu ndivyo alikuwa anamuita. The woman told me I'll be back in the evening.
Na ni wa kanisa.
Yeah. So mi sikuongea juu kwanza nilikuwa like, unajua kuna maneno unasikia unaona kama una daydream ama kuna kitu haiendi sawa. So mi nilikaa kuvumilia kumwongojea nione kama ni jokes alikuwa nazo.
Atarudi.
So the woman came.
Again.
Yeah. Na to make the matter worse, alikuja wakati nilimwona sikupika. Na juu ya ile hasira nilikuwa nayo mchana, sikuosha mtoto. Ile mara tatu.
Oh, hata sema siku alienda asubuhi na jioni akarudi.
Na jioni, si aliniambia atakuja. So na mimi nimekaa nikajifanya kichwa ngumu, acha akuje, kaumane kakiumana, kaenda kakiendanga.
Okay.
So I'm patiently waiting kenye kitazaliwa tunyonyeshe. So mke akakuja jioni, ni yeye alianza. So alipokuja, nani anafaa kufungua mlango? Ni mimi.
Definitely wewe.
Sikufungua. Si nilichungulia kwa kadirisha nikaona ni yeye, sikufungua. So alikaa nje aongojee bwanangu akuje. Yeah.
Na akavumilia.
He called the man, hapo ndipo shida ilitoka. Mzee akamwambia niko kwako nje na mke wako amekataa kufungua. Unajua bwanangu alikuwa kwa shop. Unajua huyu mke huyu mama alikuwa amekuja 6. Unajua mzee alifunga shop, akuje kwanza a make sure nimefungulia yule mama mlango. Juu alipopiga simu sikuchukua na nikaona ana persist nikamrusha blacklist. So mzee ilibidi na mimi kumuona ikabidi nifungue mlango juu ni kwake. So wakaingia. Acha mzee hajapata, sijaosha mtoto. Sijapika, nyumba haijapikwa. Najua alikuwa amezoea akikuja anashika hivi TV.
Eish. Kuangalia hakuna vumbi.
Ya, ka imefanyiwa kazi. So akaniuliza, kwani leo hukufanya kazi? Nikamwambia you have a new wife. So huku kwani hukumpea sheria za nyumba? Anafaa kuosha mtoto, anafaa kupika na kupanguza TV. Mimi niliachia mke wako akuje afanye,
Pia yeye ashughulike na hizo.
ashughulike na hiyo. Hakuongea, walitoka. Mimi nikadhani maneno imefanya nini? Imeisha juu saa unaona okay, mimi nimeongea na kenye kilikuwa ndani yangu kimefanya nini?
Kimeisha.
Walikuja saa 6 za usiku. Amekuja. Kwanza kitu inanishtuanga, madhe alikuwa mlevi. Na since ni Mkorino, so I was shocked. So alipokuja nikawafungulia mlango. Walinichapa kichapo cha mbwa.
Wawili.
Wote wawili.
Na wakati huo ulikuwa unakaa mbali na the mother in law ama pia yeye alikuwa na hakuwa anajua kitu kinaendelea?
Tuko compound moja, anajua juu hata nilipoanza kucomplain kumwambia venye kijana yake anafanya, alitumia huu msemo wa Kikuyu nasemanga kiobani kiobana anaikonia. Kama mtu ni malaya hawezi change na iko kwa damu ya, but the father hakusupport.
Kumaanisha? Oh, that is so sad.
So unaona, so hata hao wenyewe madhe na mzee hawayuko kimoja. Juu mzee hataki niende, lakini madhe ana pressure
Kijana.
kijana yake. So waliponichapa mimi sikurudi kwa nyumba venye mke anachapangwa anarudi kwa nyumba. Mi nilipoona kimeumana juu mtu anakupiga mpaka mateke za tumbo na compared niko na mimba, mi nilitoka na nje. Na juu tulikuwa tunakaa kwa ghorofa, niliteremka chini kwa stairs, hata sikuwa na sweta juu naona wameniamsha kwa kitanda, nilikuwa na ka night dress. So nilienda nikaomba soja sweta na nikaacha mtoto. Nikakaa,
So sad.
asubuhi ikafika. Ilipofika singeacha nini mzee, bibi akanipigia, akanitumia ujumbe akaniambia okay, Prepare, kuja uchukue kenye kinakuhusu kwa hii nyumba na be ready to quit the marriage because I'm in control of your house. Sasa hata kaa ni wewe nimekwambia hivyo ungefanya?
Hey. Na ni mama rika ya mama yako.
Eh, na shida
Wakati huo hata hujaguzia mamako ambacho kinaendelea.
okay, madhe nishamwambia but mamangu amekoma kuniambia mvumilivu.
Kula mbivu.
So hata unashangaa unatoka uende wapi. But that time nilimake decision nikaona okay, sio ya kwanza, sio ya pili, hii ni third time.
Na wakati huo ameachana na mahusiano kabisa na dadako.
Eh, wameachana. So mi nilienda nikachukua nikaknock mlango, nikawaambia wanipee mtoto. Wakanivunja hii meno juu huyo mama alinirushanisha juu hakuwa anataka nibebe mtoto. Juu yeye alidhani back in her mind nitapeleka mzee mbele, hakuwa akilea mtoto. So ndio kwa maana ako na audacity ya kuniambia niache nini, na mimi siwezi achia mtu mtoto wangu because kama nikiwa hatoi Pampers, what about kama si yuko?
Mtoto.
Utapata mtoto akuwa ashakufa. So mi nilichukua mtoto nikarusha kwa mgongo. No fear, no anything. Nilitoka Nyahururu mpaka Naivasha Foot. Ilikuja 3 days.
Na ajali hata.
Juice. Yeye hata hakushughulika, lakini kitoka tulikutana na mzee, lakini juu ya uchungu yenye ilikuwa ndani yangu sikuweza kuongea.
Hukumwongelesha.
Alijaribu kuniconfront but sikuweza kuongea, ni kwa sababu singeweza because sijakaa kwa marriage. Mambo inatendeka tu, inatendeka very fast, huwezi narrate.
Na ndio hizo.
Hii ikitoka ni kama msiba, hii ikitoka hii inatoka. Ni kama venye unasikia leo umepoteza uncle, kesho umepoteza dadako, hiyo siku ingine ni mamako, so vitu zinatendeka very fast. So mzee alirudi kwa nyumba akaita kijana before nigonge frame, akamwambia hapana, kuja sasa tu, I have to put some senses in your head. So alipoitana nami akaniambia nirudi, mi nilimwambia mimi nime make decision zangu, si amechoose huyu madhe, wacha wakae na yeye. Na pia mama yake venye alikuwa anaongea, unajua kuna venye mother-in-law anaweza ongea uone hata ukikaa you don't have future.
Hana hata shughuli, hana shughuli.
Juu madhe alikuwa anasema acha aende, acha aende, she's useless. Sasa okay, ati sifanyi kazi. But kumbuka ni kijana yake ameniambia kwanza nimalize kuzaa ili niende wapi? Kazi. So ananiambia mi ni housewife. Na mi nikasubmit. So mi nilikasirika nikatoka. Si nilikuwa na mtoto, nilimrusha kwa mgongo na nikatoka nikaenda bila nguo bila chochote nikaenda home. Mzee alipojaribu kunipigia, I never received the calls because mamake ameongea hivyo. Kijana ameongea rude, kwanza anaongea mbele ya babake anasema yeye anipendi, yeye anataka hapo nikae hapo tulea watoto. Kumaanisha hata ukijaribu kumtune hakuna kitu yenye unafanya. So mi nilikuja nyumbani. Nilipokuja nyumbani mamangu alishtuka. Nakumbuka tu vitu zenye aliishi kuniambia. Nisiwahi oleka na mtu violent. Na sasa nimeoleka na mtu violent. Na yeye ameketi hapo ananiambia ni go back to the marriage. Nimwambia siendi. Ni kwa sababu yeye aliishi kuniambia hivyo, siendi. Alipoona niko serious aliniambia cover my nakedness. Usiambie watu kenye kimetendeka.
Huyo ni mama sasa nakwambia.
Yeah. Because huyu ni bishop, huyu ni pastor, ako na kilemba. Mimi mwenyewe niko na kilemba. So by the way it was a trauma.
Alafu unajua wao wenyewe.
Okay, kwa kiasi fulani nikiangalia venye mama alikuwa anaongea, okay, alikuwa anaongea, alikuwa na senses but hakuwa ana understand pain yenye niko nayo.
Nakuwa nakujali hata hivyo.
Hakuwa ana understand. Okay, alikuwa ananijali lakini hakuwa ana understand mwanzo alikuwa ananiuliza watu watasema aje. So mi kitu ilinikasirisha ni ati watu watasema aje.
Unajali venye wewe unahisi mwenyewe.
Mi mwenyewe nasikia aje. Do you know I ask her how? Nikamuuliza mama, what about if asubuhi moja uamuke upige simu nikose kuchukua, ichukuliwe na mtu akuambie nimejihang mahali.
So hapo ndipo mamangu alirudi wapi?
Chini.
Akaniambia, okay, that one haiwezi make sense. Tena maisha ikiwa ngumu, you are not the only person. Si hata mi tuliachana na babako na nimekaa, so just call yourself a meeting kama utawezana. So mi nilimwambia, give me 3 days and I will give you the answer. Ndio aliniambia nikae nijiulize kaa nitarudi ama nitaweza kulea watoto peke yangu. Na akaniuliza gravity ya kulea watoto peke yangu. Okay, ni mzigo mwanzo, ni burden, lakini ukicompare na in the next 3 years utakufa, unaona afadhali tena ukae 10 years with your kids lakini usikufe. So mi nilimwambia okay, mi nimeona kuliko nichukue kamba, afadhali niishi. Acha nikae kama like a single mom. Okay, memories nitajaribu
Kuzitoa pole pole.
kuzitoa polepole. So mi madhe akaniambia hana shida, lakini kumbuka mamangu anafanyanga casual jobs, so anafanyanga kazi za vibarua. Tena nimerudi kijiji tu same enye they were witness, nimefanya harusi ya church. So kuna zile maswali madhe anashinda akiulizwa ulizwa. So baba ya kijana alijaribu kunifikia, pia kijana alijaribu kunifikia, lakini mi niliambia kijana, kenye uliniletea ukakuja ukaniambia, Ruthi, hizi ndizo ng'ombe zako nimekuletea, kujia. Juu mimi hakuna kitu nilipatiwa, sitakaa kwa ndoa ili nikufe na sio mimi nilipatiwa mahali. So mamangu alikuwa okay, ilikuwa vigumu kurudisha ile mahali, but ilibidi tuchange.
Mkarudisha.
Yeah, nikampatia mpaka ring yake ili nikuwe mimi mwenyewe nimesimama na hakuna mahali atakuwa ananiona. So mamangu alikuwa anafanya, hata sasa anafanya casual jobs. So kuna wakati utapata tunaenda kazi za kufua juu tunaenda na yeye, wakati mwingine hatupati. So mi nilipoona maisha inakuwa ngumu, unajua okay, hata mi sioni kaa ni picha because I'm not the only kid kwa hiyo nyumba, sioni kaa ni picha poa.
I know.
Mi ni mjamzito, niko na mtoi, so mi niliamua kuhama ili hata because nakumbuka mamangu alikuwa aniangalia anamwaga machozi. Okay, wewe unaacha amefurahia, but akikuangalia tu hivi unaona amejishika tama, and then anaanza kushed tears. And then hata mi mwenyewe nikimwangalia tu hivi compared na job yenye anafanya, ako na arthritis, so hata mi mwenyewe najipata nikilia mwanzo sana. Imagine okay, alikuwa na hopes but I'm back. So mi niliona kuliko nionange my mom shedding tears, wakati mwingine mumelala, umeamka, unampata akilia, I just quitted. Nikaenda nikaongea na huyu msichana, kuna mtu niliongea na yeye beshte yangu.
Sorry.
So msichana aliniambia hata ni connect na shosho yake anipee at least atakaa nika nyumba. Okay, to her aliona kaa hiyo sio nyumba, but for me ilikuwa nyumba, hata kaa haikuwa na mlango, haikuwa na dirisha, niliona at least niko safe. Mwanzo sitakuwa naamka napata madhe akilia, so at least tears zangu zimereduce kidogo, na hata at least nitaweza kuhold my anger. By the way, for now hiyo ndio nyumba yenye tunakaa, I and my two kids.
Mpaka saa hii.
Yeah, juu tuko na watu juu okay, hata huyu mwenye ako kwa tumbo ni mtu. Yeah, hapo ndipo tunakaa. Yeah, and
Una watoto wawili tayari wenye umezaa?
Niko na kamoja kenye nimezaa na aka.
Oh, na mwenye umebeba sasa.
Yeah, unajua hata huyu ni mtoto juu niko 6 months pregnancy.
Tayari ni mtoto.
Yeah, as for now, yeah, I thank God. Yeah.
Labda kama nitakuuliza ni jambo gani ambalo ungeweza kuambia huyu aliyekuwa mpenzi wako atakapokuwa anakutazama?
Wow.
Mi naweza mwambia siku moja atazaa because I know mi sitarudi kwa ndoa yake, but ataoa na atazaa msichana. I pray venye alinifanya, Mungu tu a make sure mtoto wake amefanyiwa hivi hivyo tu venye tu alinifanyia, ili nione kama atakuwa na smile juu hivyo venye alinifanyia, na ajue back in his mind I will never forgive him. Yeah.
Na labda kama kwa wale wahisani ambao wanaweza taka kukupata, wanaweza kupata vipi? Na kuna jambo lolote ambalo unaweza kuambia watazamaji, labda watakuwa wanakutazama?
Okay, naweza waambia, okay, if kuna anything yenye unaweza nisaidia, unaweza nisaidia, and niambie any person mwenye ako na issue kaa yangu, usikae hapo ukufe. We are many here outside and life is very simple ukitake very simple, but ukichukulia ni very hard, itakuwa hard kwako.
True. True.
Yeah.
And sharing is power.
Yeah.
True. So labda kwa wale ambao watakuwa wanataka labda wakuwe na ile hisia ya kukusaidia, wanaweza kupata vipi?
Okay, unaweza nipigia simu 0705 930 262.
Labda jina itakuwa inaleta nani ndio wakuwe na uhakika?
Ruth Wangario.
So shukran sana Ruth. Story yako ni story ambayo ina huzuni sana. Na unajua kwa binadamu tumeumbwa tofauti. Kila mtu ana madhila yake. So mimi ni kile ambacho nitakwambia tu ni everything happens with a reason. Labda ni Mungu alikuwa, he was trying to mold you to a better person. That was just a process. So whatever you pass through, that is just a passing wind. Wewe pia jipe hope and remain focused. So kwa hayo machache nitakushukuru na nakuombea mambo yako yakuwe sawa. So thanks so much. And to my viewers, this is a very touching story, a story that needs action. Remember, Ruth has mentioned, she stays in a house that doesn't have a roof, a door, and a window. So you can imagine with a kid less than a year. So if there's something you can do to support her, she has mentioned her number, kindly do something. Till next time, I'm your host, Joel Msumba.